Majina yangu naitwa Chris Info_TZ. Moja ya stori kubwa ambayo this time na kusogezea kutokea hapa Bongo Media 1 is all about msanii Alikiba ambaye ni hitmaker wa ngoma ya Utu ambayo mpaka muda huu still bado inafanya makubwa kinoma noma huko mtaani, lakini pia kwenye digital platform mbalimbali za kuhusia mziki duniani. Hapa namaanisha pale Boomplay still bado inakimbiza kinoma noma, lakini pia pale YouTube kuanzia audio mpaka video still bado inafanya poa kinoma noma, lakini pia tukienda pale Audiomack still bado inafanya poa kinoma noma, na kwenye digital platform zingine. Na siku ya leo nimeona nikusogezee total streams ambazo msanii Alikiba ambaye ni king wa muziki wa Bongo Flava amezifikisha kupitia platform ya Boomplay. Mpaka muda huu unavyokusanua, total streams za Alikiba kupitia digital platform ya Boomplay amefikisha streams milioni 50.1 akiwa na followers 44.8, nikimaanisha 44,800, huku albamu yake mpya ya Only One King iliyoachiwa official mnamo mwaka jana ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa 10 2021, mpaka muda huu unapokusogezea hii taarifa imeshafikisha streams zaidi ya milioni 37.5 ndani ya kipindi cha miezi 6. So huenda baada ya miezi michache album ya Alikiba Only One King huenda ikafikisha streams milioni 40 na itakuwa ndo album ya kwanza kutoka kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava ambayo itakuwa imevuna namba kubwa kwa kipindi cha muda mfupi. Tunafahamu ya kwamba mpaka muda huu ninavyokuambia, album ambayo imepiga namba kubwa ni album ya Definition of Love ya mtu mzima Mbosso kutokea kwenye record label ya WCB, lakini pia album ambayo inafuata ni album ya Alikiba Only One King, na hii ni album ambayo humo ndani imekusanya ngoma nyingi ambazo zimekuwa ni hiti kitaani, lakini pia inavuna namba kubwa kwa kipindi cha muda mfupi ukilinganisha na album zingine ambazo ziliachiwa mwaka jana. So total streams za Alikiba kupitia platform ya Boomplay ni milioni 50.1. Lakini pia wale mashabiki wote wa msanii Alikiba, kaeni mkawa kula kuisubiria video ya Niteke. Hii ni video ambayo Alikiba humo ndani amewashirikisha kundi la Black Diamond kutokea pale nchini South Africa. Unafahamu kwenye album ya Alikiba Only One King kuna ngoma ya Alikiba na kundi la Black Diamond kutokea pale nchini South Africa. So Alikiba na kundi la Black Diamond tayari wameshaingia location kuiandaa video ya Niteke. So kama mkawakula kusubiria video ya Niteke ya Alikiba featuring Black Diamond all the way kutokea pale nchini South Africa. Maoni yako ni yapi kuhusu total streams za Alikiba milioni 50.1 kupitia digital platform ya Boomplay, ukizingatia tayari kuna wasanii wawili ambao wameshaingia kwenye kundi la Golden Club. Hapa namzungumzia msanii Rayvanny kutokea kwenye record label ya WCB, lakini pia ni boss na mkurugenzi kutokea label ya Next Level Music, lakini pia tuna mtu mzima Diamond Platnumz ambaye ni boss na mkurugenzi kutokea label ya WCB, na pia ameshafikisha streams zaidi ya milioni 100 kupitia Boomplay, huku Rayvanny ameshafikisha streams zaidi ya milioni 100 kupitia Boomplay. Kama nilivyokuambia before, jina langu ama majina yangu naitwa Chris Info_TZ. Usisahau kutufollow kwa jina moja tu, yani Bongo Media 1. Ebana, bye bye, see you next time.